4 milyan oo Kenyan ah oo ku kala nool 23 degmo ayaa wajahaya gaajo, iyadoo 13 degmo ay yihiin kuwa ugu badan ee ay saameysay. Kenya Red Cross Society ayaa ka warbixisay. Tani waxa ay shaaca ka qaaday intii lagu guda jiray daahfurka barnaamijka qaadista xoolaha ee heerka qaran oo ka dhacay magaalada Makindu. Dowladda qaranku, iyada oo loo soo marinayo Guddiga Hilibka Kenya oo kaashanaya bulshada Laanqeyrta Cas ee Kenya. Xogayaha guud ee hay'adda bini'aadantinimada, Dr. Caasha Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday in guud ahaan kawntiyadaasi 800,000 oo carruur ah oo da'doodu ka hooseyso 5 sano jir oo la ildaran nafaqo xumo ay noqdeen kuwo fadhiid ah oo miisaankooda aad u hooseeya. Waxay intaasi ku dartay in hay'addu ay ku guda jirto qaybinta raashinka dheeriga ah ee qoysaska.
Ukame unazidi kuendelea. Kwa sasa tunasema tuko na watu milioni 4 ambao wanahitaji msaada wa chakula, na tumeona kuwa idadi ya watu ambao wanaathirika inazidi kuongezeka. Wakati tulimaliza mwaka 2021 tulikuwa tumemalizia na watu karibu milioni 2.8. Lakini wakati tukaanza mwaka kufika mwezi wa tatu tulikuwa tumeongezeka mpaka tumekuwa na watu karibu milioni 3.8 ambao walikuwa wameathirika, na sasa tunasema ni watu milioni 4. Kwa hivyo tunasema ikiwa pia mvua ambayo tunatarajia mwezi wa 10 hautakuja vile inavyofaa, inamaanisha kuwa watu zaidi wanaweza kuwa wataathirika. Na kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti karibu 23, lakini kati ya hiyo kuna zile ambazo zimeathirika sana kama Marsabit, Turkana, Samburu, Mandera, Wajir, na hizo kaunti zote zinaendelea kuangalia ni vipi wanaweza kusaidia wananchi. Serikali kuu, serikali ya kaunti, shirika letu la Msalaba Mwekundu na pia mashirika mengine tunajaribu vile tunavyoweza. Kama shirika tunaendelea sana na kugawa chakula. Tuko karibu sasa na familia zaidi ya 50,000 ambao tumewapatia chakula na tunaendelea hata leo hapa, mbali na kupewa nyama pia tutapeana chakula, especially chakula kwa watoto wa umri chini ya miaka 5, kwa maana tunaona watoto wanazidi kuathirika katika sehemu tofauti tofauti. Pia tunapeana pesa ile tunaita cash assistance, kuhakikisha kuwa watu pia wamepata pesa. Mahali kuna soko tunaona ni afadhali watu wapewe pesa badala ya kupewa chakula. Na hii inaendelea pia kwa kaunti tofauti tofauti. Jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi ni mambo ya maji, na hata hapa Ukambani tutasema maji ndio changamoto kubwa. Tumefanya assessment tukaona kuwa kuna mabawa, kuna system tofauti tofauti ya maji ambayo yameharibika, na tunajaribu kutengeza ili tuhakikishe kuwa wananchi wanaweza kupata maji. Alafu mambo ya afya, watu wengi sasa pia hata kutembea kufika katika mahospitali pia inakuwa ni changamoto, na tunafanya ile tunaita mobile health outreaches ili tufikie wananchi mahali wako. Katika nchi nzima tunaelekea tuseme karibu watoto 800,000 ambao wameathirika, wale tunasema wako malnourished, na kuna kaunti zingine tuseme kama Marsabit na Turkana ambao pia utasema idadi huko ni kubwa zaidi kushinda hata kaunti zingine.